Azam amecheza. Sasa wenyewe Azam anakuambia jana ndio ligi imeanza rasmi kwao. Na kwa kikosi kile kwa mchezo ule ambao waliucheza chini ya kocha Rachid Taoussi, wanasema tayari ubingwa wakabidhiwe. Jana wameshinda, wamewasha 4G. Unaweza kusema kwamba jana walikuwa kwenye kiwango bora. Sasa huyu kocha unaweza kusema Azam ya kocha Rachid Taoussi ni tamtam sukari. Wenyewe wanakwambia hivyo. Huyu kocha bwana ana umri wa miaka 65 na anamiliki UEFA Pro License, ni mzaliwa wa Morocco na alianza maisha yake ya soka kitambo sana, kuanzia kwenye miaka 1990 huko tayari alianza kuwa kocha, lakini mafanikio makubwa kabisa aliyoyapata ni katika klabu moja pale Morocco inaitwa Maghreb of Fez. Hii ndio klabu aliyopata nayo mafanikio. Huyu ndio kocha ambaye kwa sasa hapa Tanzania ukiangalia CV za makocha wote, yeye ndio CV yake ambayo imeshiba, na ukiangalia tu hivi huwezi kwenda kupepesa macho kutafuta CV ya kocha mwingine. Huyu kocha tayari ameshachukua CAF Super Cup akiwa na Maghreb of Fez, lakini pia amechukua CAF Confederation akiwa na Maghreb of Fez, lakini amechukua Moroccan Throne Cup, unaweza kusema kombe la wafalme la pale Morocco akiwa na Maghreb of Fez katika msimu wa 2010 2011. Kwa hiyo ni kama Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria alivyokuja ndani ya klabu ya Simba, na yeye pia alikuwa na hizo medali au hivyo vikombe. Lakini hii Maghreb of Fez ni klabu ya kawaida sana, lakini yeye alienda kuipa mafanikio na ndio mafanikio pekee hii klabu ambayo aliipata akiwa na huyu kocha ambaye alikuwa ni makubwa. Lakini amechukua pia ubingwa na FAR Rabat ambayo ni klabu ya jeshi, tunaifahamu wa pale ndani ya nchi ya Morocco. Lakini pia amechukua ubingwa akiwa na timu ya vijana wa Morocco wa under 20, ubingwa wa Afrika ambao ilikuwa ni katika mwaka 1996 mwaka 1997. Sasa ukiachana na hivyo, huyu ni kocha ambaye alianza kufundisha timu za vijana za Morocco under 17, miaka 17, miaka 20, miaka 23 na timu ya taifa ya Morocco ya wakubwa. Amepita takriban kwenye vilabu 9 pale nchini Morocco, ukianza na Wydad Athletic Club, Raja Athletic Club, lakini pia amepita FAS Rabat, amepita RS Berkane, amepita pia kwenye vilabu vya Setif, Al Ain, Al Shababu, hivi ni vya Umoja wa Falme za Kiarabu pale Emirate, na vilabu vingine vingi. Yuko na wasaidizi wake pale ambao jana ukisema ukweli unaweza kuiona Azam ilikuwa inatakata kweli kweli, na story kubwa kama wanasema na ndiye hajafunga Faisal, basi yeye ni mchezaji bora.
Yes.